Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fath al-Bari asema wa amma sighatu at-takbir, sigha na sifa na namna ya kuleta takbira, fa asahhu ma warada fihi ma akhrajahu Abd al-Razzaq bi sanadin sahih an Salman qala kabbiru Allah. Salman asema kabbiru Allah, yani leteni takbira, Allahu akbar Allahu akbar kabira, akaleta takbira namna hii, Allahu akbar Allahu akbar kabira. Na pia kuna sigha Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, yani mara mbili, Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Kadhalika akataja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah baada ya takbira tatu, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha rudia tena Allahu akbar Allahu akbar, aendelee namna hiyo. Hii pia ni sigha katika sigha za takbira. Ama sema waqila yukabbiru thintaini ba'dahuma, baada ya kusema Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd, amalizie hivyo walillahi alhamd. Na hii imekuja kutoka kwa Umar bin Khattab na Ibn Mas'ud, na ndio kauli Imam Ahmad na Ishaq. Kisha akasema Ibn Hajar rahimahullah, waqad uhditha fi hadha az-zaman ziyadatun fi dhalika la asla laha. Sikia maneno, azungumzia zama zake ambazo ni kama karne sita zilizopita, toka hii karne yetu tulio karne sita zilizopita. Ibn Hajar asema wakatokea watu na njia zao nyingine si hizi zilizopokelewa kwa masahaba. Bimaana ikiwa ile njia haikupokelewa na masahaba, Ibn Hajar amehukumia kuwa nini? Ni bid'a. Maana tukisema sisi leo utaambiwa Wahabi. Haya, Ibn Hajar alikuwa Wahabi. Si ajabu akatokea mzushi akasema huyu Wahabi pia, mshamtukua nyinyi pia Wahabi. Alikuwepo wapi baina yeye na Muhammad Abdul Wahhab kuna karne ngapi? Kwa sababu washasema pia Ibn Taymiyyah Wahabi. La ilaha illallah, Allahu musta'an. Sasa hapa tuje kwenye masala ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea wake zake, wa ala ali sayyidina wa ala azwaji sayyid wa ala ashab wa ala dhurriyyati sayyidina wasallim tasliman kathira. Hii mtoka wapi jamaa? Hebu tufahamisheni. Ikiwa kuna dalili hadithi basi tupeni, na hili halitapatikana mpaka tuseme ule msemo wetu ule, hata yashiba alghurab, siku kunguru akimea mvi ndio mtapata dalili. Hampati ng'o.